Tumepata nafasi ya kufanya mahojiano na afisa mhifadhi mwandamizi kutoka Hifadhi ya Taifa. Ameweza kushuhudia mchezo mzuri kabisa, lakini pia ameweza kushuhudia michezo mbalimbali ambayo inafanyika katika mashindano ya Interbeds mwaka huu 2022. Ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi katika michezo ya leo?
Kwa kweli kilichonifurahisha ni jinsi chuo kilivyo na mwamko wa kimichezo. Michezo nimekuta iko mingi, football, netball, basketball na kadhalika. Kwa kweli ni mashindano ambayo yana hamasa kubwa na watu wamejitoa vizuri sana. La pili kilichonifurahisha pia ambacho hapa ni kile ambacho chuo cha UDOM mnakifanya. Yaani chuo cha UDOM mbali na michezo ni wadau wa kwanza wa utalii wa ndani. Mnatembelea hifadhi zetu nyingi, mmetembelea Mikumi kama mara tatu vile, alafu mmetembelea Ruaha. Kwa kweli hilo likaja likanifanya nije nitembelee pia, na ikawa ni mojawapo ya kiunganishi kati ya uongozi wa chuo na uongozi wa serikali ya wanafunzi na wanamichezo wote. Tumeungana kwa njia hizo mbili.
Cha kuambia labda management ya Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na serikali ya wanafunzi kwa ujumla kwa kile ambacho umekiona kwa upande wa michezo.
Kwa kweli nimependa uongozi wa chuo ulivyotenga muda kwa wanafunzi wao na vile wanafunzi walivyoitika huo mwitikio wa kuja kwenye michezo. Hamasa ni kubwa, ni kubwa kweli kweli nilivyoiona hapa, na nipende tu kuwapongeza kwamba kwa hilo. Na michezo nimeona hapa kwamba iko very fair, watu wanacheza kindugu, marafiki. Na cha mwisho niwatakie tu michezo mema, na wale washindi basi watakachokipata ndio hicho hicho.
Nashukuru sana kwa muda wako mheshimiwa.
Asante sana sana.